Habari zenu, leo nakwenda kuwaletea nchi ambazo fursa zinapatikana kwa wingi, pia nchi ambazo zenye kazi nyingi na mishahara yake ni mizuri. Fuatana na mimi mwanzo mpaka mwisho. Kabla ya yote, subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Kila video inayokuja utakuwa kwanza kuiona. Share, like, comment tafadhali. Fuatana na mimi mwanzo mpaka mwisho. Nchi hizi zifuatazo, nchi ya kwanza ni USA. USA ina fursa nyingi za kazi. Kwanza, kabla ya kutafuta kazi, uwe na passport. Passport ni muhimu sana. Tengeneza passport yako, weka pembeni. Kazi ikitokea, unaweza ukawa huna passport, uka-apply kazi, ukapata leo, huna passport. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa cha muhimu uwe na passport. USA ina fursa nyingi sana za kazi. Kwa mfano kazi za kulea wazee, kulea watoto, kazi za mashambani, kazi za mahotelini, fursa ni nyingi sana. Hiyo ndo nchi ya kwanza kuwa na fursa nyingi, afu pia kuwa na mishahara mizuri. Watu hao wanalipwa kwa dola, sio kwa shilingi. Nchi ya pili ni Canada. Canada pia ina fursa nyingi sana za kazi. Pia inalipa mishahara mizuri na wenyewe hivyo hivyo, kazi za mashambani, mahotelini. Kwa hiyo unaweza uka-apply kwa kutumia agent au unaweza uka-apply kwa ku-apply mwenyewe kutafuta mitandaoni. Mitandaoni kazi ni nyingi sana. Nitakuja kuwatumia linki ambazo unaweza kutafuta mwenyewe mtandaoni. Kwa hiyo uwe makini sana. Pia unaweza ukatumia agent sawa, lakini kuwa makini, maagent wanachaji hela nyingi sana. Anaweza kukwambia milioni 10 na kuandalia kila kitu na visa ukakosa. Kwa hiyo bora uapply mwenyewe kwa kutumia online, una apply mwenyewe. Nitakuja kuwaletea linki hapo, utaangalia ni linki gani. Nchi inayofuata ni Switzerland. Switzerland pia ina fursa nyingi za kazi. Kuna kazi vile vile kama nilivyotaja mwanzo za mahotelini, yaani kazi ni nyingi sana. Ni wewe tu. Nchi inayofuata Australia. Australia pia ina fursa nyingi kama unavyoona, unaweza uka-apply. Nitakwenda kuwaletea linki hapo. Kuna linki ya kwanza, kuna linki inaitwaje ile linki? Ngoja kwanza. Video inayofuata nitawatumia. Utakwenda kuangalia mwenyewe, una apply mwenyewe bila kutumia agenti. Pia maajenti wanaweza kukwambia tunani barua ya mwaliko. Tukuandikie barua ya mwaliko, barua ya mwaliko labda dola 200. Wenyewe wanakuambia dola 1000. Kwa hiyo dola ngapi hizo zinakuwa za kwake. Kwa hiyo maajenti wana ujanja ujanja mwingi. Nchi inayofuata ni Norway. Norway pia japo kuna baridi lakini fursa nyingi za kazi zipo. Nchi zenye baridi nyingi, fursa nyingi. Wao wazungu wao wanakimbia sana nchini kwao. Kama kuna baridi wanakimbia baridi, wanakuja nchini kwetu huku nchi za Afrika kuja kutalii. Kwa hiyo ndo hizo fursa za kwenda wewe. Misimu ya baridi ndo fursa zinakuwa ni nyingi. Kwa sababu miezi nyingi unakuta miezi 6 kuna baridi au miezi 8 kuna baridi. Kwa hiyo wenyewe unaweza uka-apply msimu huo ukapata ajira. Nyingine ni Ireland. Ireland pia kuna fursa nyingi vile vile za kazi, kazi kwako. Nyingine ni Luxembourg. Luxembourg pia hivyo hivyo. Unaweza uka-apply jamani. Nchi nyingine Uholanzi. Uholanzi pia ni nchi ambayo inaongoza kwa ukulima wa maua. Maua mengi huwa yanalimwa kule, yale maua yenyewe wenyewe mazuri yale yanalimwa sana Uholanzi. Yaani ndio nchi duniani inaongoza kwa kulima maua. Kwa fursa za mashambani, kilimo cha maua unaweza uka-apply kwenda huko. Pia matunda nini. Kuna nchi nyingine Singapore. Singapore nayo hivyo hivyo, fursa ni nyingi, fursa ni nyingi jamani, kimbilia, changamka. Sio mpaka utegemee agent. Agent atakupiga hela nyingi, milioni 10, milioni 8. Unaweza ukanani mwenye kama unaweza sawa. Kuna wengine wameenda kwa kutumia agent, ni wewe uwezo wako. Kuna wewe mwenyewe unaweza uka-apply online ukaondoka. Ili mradi uwe na passport uka-apply, afu uzuri uki-apply mwenyewe kule nauli kila kitu unatumiwa. Ila ukifika huko ukishaanza kazi wanakukata kidogo kidogo, kuna kiasi unakatwa kule mpaka wafidie deni lao liishe. Usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele. Fuatana na mimi video inayokuja nitawaletea jinsi ya linki za kazi zinazopatikana wapi.